Licha ya marufuku ya mikataba ya kimataifa kutumika kwa watoto katika makundi yenye silaha, inaelezwa tatizo hilo bado linaendelea sehemu kadhaa duniani. Nchini DRC watoto wamekuwa wakitumiwa kwa miaka mingi katika migogoro ya nchi hiyo. Pascal Bakenga Safari ni mratibu wa taasisi ya Jeriko ya Goma DRC inayoandaa watoto kuwarudisha katika maisha ya uraia, na anasema watoto bado wanatumiwa katika mapigano. Mwenzangu Idi Ligongo amezungumza naye akiwa hapa Washington na akataka kujua kama tatizo hilo bado lipo na kwa ukubwa gani.
Ndiyo, hilo tatizo bado lipo, sababu kulingana na habari ambao tunakuwa nazo, kunapatikana leo watoto karibu 7,000 ambao wangali wanatumikishwa ndani ya jeshi na huwa wana umri wa chini ya miaka 18. Na wakati wale watoto wangali ndani ya jeshi, ni kusema tatizo lingaliko tu, na Jeriko inahusika tu kusaidia wachache miongoni mwa wale, sababu inafaa tupate uwezo, tupate nafasi, pia tupate vyombo ambavyo vitatusaidia ili na sisi tuchukue kundi kubwa kati yao.
Sasa nyinyi hamna silaha, mnafanikiwa vipi kuwapata hawa watoto ambao wako katika haya makundi yenye silaha?
Sisi hatuna silaha, lakini tunatumika na ingine vikundi ama viwanda vingine kama MONUSCO. Ina program inaitwa DDR, inasaidia kuwanyang'anya wale watoto silaha, kuwapokonya silaha. Pia kuna vikundi vingine vilikuwa mbele kama CONADER, nao walitumika mwa hiyo namna. Na wakati tunakutana na wale watu tunazungumza nao, wanatuonesha kwamba huyu mtoto tayari amepata demobilization na cheti yake hii, sasa yuko tayari kwenda kwa maisha ya kiraia.
Kwa uzoefu wako, hawa watoto wanapotoka huko misituni kwenye haya makundi yenye silaha, wengine unakuta kuna mambo mengi ambao wameyafanya mabaya kulingana na umri wao, na wameyafanya pengine si kwa matakwa yao, wengine wamedhalilishwa, wamebakwa na vitu kama hivyo. Nini ambacho unachokiona kama tatizo kubwa pale watoto wanapotolewa kwenye haya makundi wanapokuja uraiani, tatizo linakuwa kubwa ni lipi?
Tatizo kubwa ni kwanza kutoka katika hiyo hatua ya vita ambao walikuwa ndani ya makundi ambao walikuwa ndani ya wagaidi kuja ndani ya jamii waishi kama binadamu wengine. Sasa hapo ndio kunakuwa kazi kubwa, sababu hatumtoi mara moja na kumleta kwenye center, hapana. Tunampitisha pia kwa program ambayo inaitwa ya psikolojia, kumuelewa saikolojia, kumuelewa vizuri, kumsaidia pia na kuweza kumusikiliza na kuweza kumsaidia kulingana na yale ambayo aliishi, aliipitia, kusudi tumuoneshe pia maisha mapya ambayo inamchunga.
Saikolojia. Watafiti wengi wanazungumza kwamba moja ya changamoto kubwa sana kwa hawa watoto ambao wamekuwa wakitumikishwa kama wanajeshi ni kurudi uraiani na kukubali mazingira ya kiuraia.
Ndio.
Wakati mwingine baadhi yao huona bora warejee kule walipokuwa, kwa sababu wanadhani wana yale mamlaka, kwa sababu unapokuwa na silaha unakuwa unajihisi kwamba una mamlaka fulani. Katika kipindi chote hiki ambacho mmekuwa mkifanya kazi, takriban vijana 600 umezungumza mmeshawasaidia.
Ndio.
Kuna wowote wale ambao waliachana na programu zenu wakaamua kurejea msituni kujiunga tena na haya makundi? Na kama imetokea tatizo, nadhani huwa ni nini?
Bado hadi saizi hatujapata taarifa yote kama kuna kijana aliyefunzwa kwetu na akarudi msituni. Lakini wale wa vijana wanatuonesha ya kwamba kama hawapati faida ambayo ni zaidi ya ile ambao walikuwa wanaishi kule, wanaweza wakashawishiwa na kurudi msituni. Na ndio sababu kwa Jeriko Foundation tukazungumza, tukaunda tena kitu kingine kwenye center, program nyingine ya kuwasaidia wale wa vijana. Mara tu wanafika na tunawasaidia kuwaonesha mbinu za kufanya kazi ili ile kazi wafaidie ile ile wakati, wapate pesa kwa ile ile kazi. Sababu kijana ambaye alishika silaha muda wa miaka 10, 5, umuweke tu kama mwanafunzi darasani, hawezi vumilia hata mchana moja.
Ndugu yangu Pascal Bakenga Safari, karibu sana kwa kuwa nasi leo hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, na tumesikiliza yale ambayo umekuwa ukitueleza.
Asante, shukrani kwangu sana zaidi kunipokea na kuweza tena kuruhusu tuzungumze kwa ajili ya Jeriko Foundation na kazi ambayo tunaifanya Kongo.